Na bila kupoteza wakati, nataka kumkaribisha Mchungaji Muriithi ili akapate kutuongoza na ibada ya asubuhi. Karibu mchungaji.
Asante sana mchungaji, Mungu akubariki sana na akutendee yaliyo mema. Thank you so much. Kuna wimbo ambao sana sana unaimbwa pale Catholic, unaendaga hivi Iroshi. Ndakaire Jehova utonga wa Irũngũ, ndeithia kũina, saidia tafadhali. Ndakaire Jehova akĩotoka ũyũ mũingĩ ũtonga wakwa mũingĩ oro ningĩona ta ndaiganĩra ũingũkaĩra Jehova. Ngai aheire hinya ngĩruta wĩra wa biacara, biacara ĩgĩtherema, mbia ngĩigĩra thamaki, ndĩrona ta ndaiganĩra. Ngũkaĩra Jehova Ngai wa Yarĩ na kwa kũrĩma akĩhe mĩgũnda mĩingĩ, magetha makĩingĩha, mabebe na njaĩ nyingĩ, ngĩona ta ndaiganĩra. Ũi ngũkaĩra Jehova Ngai wa Iwa na Ngĩhoya mwene Nyaga ciothe irĩ mawĩra-inĩ, no ĩndĩ ngĩona ta ndaiganĩra. Ũi ngũkaĩra Jehova Ngai wa. Haleluya. Ya kwamba wakati nilikuwa na shida, wakati nilipatwa na mambo, wakati huo ndio nilikumbuka kumuita Mungu. Haleluya. Na sababu Mungu ni mwaminifu na ni Mungu wa rehema, alinisikia. Halo. Wakati nilimuita sababu ya watoto, akanisikia, akaniwezesha. Wakati kuna wengine wanalemewa kuwalipia school fees, kwa hivyo wana drop.
Mapema, unakuta wengine wamedrop kama wako class 8, unakuta wengine wamelemewa wakiwa high school katikati. Mimi Mungu akaniwezesha, wakasoma, wakaenda wakafanya mpaka masters, na sasa wote wameajiriwa makazi nzuri. Haleluya. Nikasahau ni Mungu amenitendea. Nikakaa ni kama nimeridhika. Nikakuwa venye nilikuwa nikiraukia kanisani mapema, saa hii naendaga wakati nataka. Kwa nini? Sababu sina mashida mingi, watoto walishasoma. Haleluya. Nikalilia Mungu sababu nilikuwa sina mahali pa kuishi. Mimi nilikuwa mkomboaji wa nyumba, na sababu Mungu ana rehema zake akanikumbuka, akanipea boma mzuri, akanipea mang'ombe, akanipea mbuzi, akanipea makuku, nina mpaka wafanyikazi huko. Halo. Nikasahau nyakati nilikuwa nikiomba. Haleluya. Nikakaa ni kama nimeridhika. Sasa hata siongeagi sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji anasema kukaira Jehova
Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru Ngai
na rĩrĩa ndĩ mũrwaru, na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ,
Ngai Noyo ngũririkana Ngai wa Mũmbi.
na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ, ndingĩmũririkana.
Ngai wakwa.
Asubuhi hapa tukaulizana, kwa sababu yule mama bwana yake alikuwa amekufa, alimwendea Elisha akilia. Biblia inasema alimwendea kama analia, akamlilia Elisha, akamwambia mume wangu ambaye alikuwa mtumishi wako ameaga, na sasa kuna mtu alikuwa anamdai mume wangu na amenikujia, anasema nataka kwenda na watoto wangu. Elisha akamuuliza una nini? Na yeye akamwambia nina mafuta kiasi tu kwa nyumba. Haleluya. Akaamua atakavyoenda kufanya, na akaenda na akafanya. Biblia ikatuambia yule mama baada ya kupata yale mafuta akarudi kwa mtumishi wa Mungu kumwambia ya kwamba nimeatia kwa zile vyombo niliomba mpaka zimeisha. Tukaulizana, ingekuwa ni wewe ule umefanyiwa hivyo, ungekuwa na wakati wa kurudi kwa Elisha kumwambia ya kwamba this and that, this and this has happened? Hello? Na mimi nikasimama, mimi kama mimi nikasema hata labda kukumbuka ni Elisha aliniambia singekumbuka. Labda nikukutana, tungekutana kwa barabara ama kanisani on Sunday, niseme oh, by the way, maũndũ nĩ magĩrire. We mũndũ wa Ngai, maũndũ nĩ mekire atĩa? Na nĩ thaa icio tondũ wĩna cio rĩ, ona ũrarigwo. Haleluya. Church, wakati tunataka kutolea Mungu dhabihu za kushukuru, ni vizuri ujichukue wewe kama Mure, ujiweke mahali wakati haukuwa nazo, haukuwa kwĩ hĩndĩ ũtarahikanĩtie mũrĩithi, kwĩ hĩndĩ ũtararĩ na ciana, kwĩ hĩndĩ ũragiĩkaga nĩ ũũ, kwĩ hĩndĩ ũtararĩ mũtungatĩri, kwĩ hĩndĩ kanitha-inĩ ũraingatagwo, kwĩ hĩndĩ ũrathinĩkanagio, ũcoke wĩige harĩa ũrĩ thaa ici, nĩgetha mbere ya wagĩte gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho rĩ, wone harĩa mũrutanĩtie na Ngai na harĩa mũkinyanĩtie thaa ici. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kukumbuka Mungu sana sana tunamkumbuka nyakati tu ambazo tuna mashida. Haleluya. Tunamkumbuka Mungu wakati tu tumefinyiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule tunakuwa wazuri, wakati ule Umefika, kanisa limetulia, hatukumbuki mambo ya Kikuyu, hatukumbuki mambo ya Kinyago kwa jua. Wakati ule tunakuanga sasa tumeridhika, hauoni Maina ni mtu. Halo? Wakati ule huwezi tambua hata mchungaji. Wakati ule si lazima ukuje kanisani. Wakati ule ndio unakuwa na excuse, sijui nilikosa fare. Haleluya. Church, tusikuwe watu wa kukumbuka Mungu wakati tuna mashida peke yake. Haleluya. Tulikuwa tukiongea na mchungaji mahali, ananiambia sio kila wakati lazima uteteshe Mungu. Haleluya. Nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi. Akaniuliza onani ũngĩkĩhoya mũno ũmũthĩ woe igana, rũciũ he igana, oke he igana. Oke rĩu rĩngĩ, rĩmwe nĩ ndĩkwĩra ndirĩ ona ndĩna kĩ. Haleluya. Wacheni tujizoeshe kushukuru Mungu. Haleluya. Niko karibu kumaliza mahubiri yangu kwa sababu sitaki niseme mengi. Siwezi taka nichafue roho yako. Nataka tu roho yako nihimize kuhusu kushukuru Mungu. Daudi wakati mmoja akiandika kitabu cha Zaburi, katika Zaburi 107, in Psalms 107, mchungaji Daudi alitambua upendo wa Mungu. Haleluya. Na akaona venye watu wanapelekana na Mungu na wakati walikuwa wanahitaji Mungu zaidi. Na tukisoma mstari wa 10, mchungaji, kama tuko pamoja, ukisoma mstari wa 10.
Inasema hivi katika kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 10 inasema hivi: baadhi waliishi katika giza na ukiwa, wafungwa katika mateso na minyororo. 11. Kwa sababu waliasi maagizo ya Mungu na kuyapuuza mashauri yake Mungu na Mungu mkuu. 12. Walikuwa hoi kwa kazi ngumu, wakaanguka chini pasiwe na wa kuwasaidia. 13. Ndipo katika taabu yao wakamlilia Mwenyezi Mungu, naye akawaokoa katika mateso yao.
Hebu sikia hapo penye Daudi anasema ya kwamba kuna watu walikuwa wameasi Mungu. Halo, ama kizungu inasema they had rebelled against the Lord. Haleluya. Na kwa sababu ya hivyo Mungu akawapiga, wengine na maradhi, wengine na shida, wengine na tabu, wengine na kilio, lakini wakamlilia Mungu. Hata kama Mungu alikuwa amewaachilia, labda wakapigwa na adui, akawaachilia kwa maradhi, akawaachilia kwa tabu, ona angĩkorwo nĩ mathinĩkanĩtio nĩ Ngai we mwene, nĩ makaĩire Ngai. By the way, ũngĩkaĩra Ngai no nginya akũigue, kana no nginya akũhingĩrie ũguo ũrenda. No Daudi aroiga atĩrĩrĩ, sababu Mungu aliwasikia na akawatoa kwa shida zao. Anasema aje hiyo mstari inafuata? Then they must.
Mstari 13 inasema hivi: ndipo katika taabu ya wakamlilia Mwenyezi Mungu, naye akawaokoa katika mateso yao.
Kwa hivyo,
14. Aliwatoa katika giza na ukiwa, na minyororo yao akaivunja vunja.
so the next verse.
15. Mshukuruni Mwenyezi Mungu kwa fadhili zake, kwa sababu ya maajabu aliyowatendea binadamu.
Amen. Hebu soma kwa kizungu hiyo mstari umesema mshukuruni Mungu.
15. They must thank the Lord.
They must thank the Lord. Si ati kwamba unaambiwa unabembelezwa, si ati kwamba wanaambiwa wakiambiwa ni kama kuna option. Haleluya. Wanaambiwa lazima wamshukuru Mungu kwa sababu ya hayo aliyotendea, kwa sababu ya kuwasikia na kuwasamehea dhambi, lazima wamshukuru Mungu. Haleluya.
Amen.
Halo.
Amen.
Unajua Yesu wakati mmoja Watu walimkujia sababu alikuwa kawaida yake, yule kawaida yake. Anakutana na kipofu, unataka aje? Nataka kuona. Anamwambia ona. Anakutana na mwingine ameishi mahali miaka 38, hajaipata mtu wa kumsaidia. Badala amwambie ingia kwa maji, anamwambia wayake pale. Anakutana na kiwete, ameletewa kiwete. Mnakumbuka kale ka kiwete walibomoa mabati huko juu, wakakaangusha. Kufika chini akakaambia pona, na kakapona, si ndio? Ndio ilikuwa kawaida yake. Wakati mmoja aliponya watu waliokuwa na ukoma. Na tumewahi ambiana hapa, ulikuwa ukishikwa na ukoma kitambo, unaambiwa unatengwa, unawekwa kando na mji, si ndio? Unawekwa kando na mji, sababu ukoma ulikuwa ugonjwa mwenye ugonjwa ulikuwa na aibu sana, na ilikuwa sijui kama ulikuwa ukipona ule ugonjwa, unanuka, una kitu kibaya zaidi. Haleluya! Lakini Yesu amepatana na watu waliokuwa na huo ukoma, akawaponya wakiwa wangapi? 10. Na kawaida Yesu alikuwa akikwambia vile katia. Kwa hivyo wakaenda. Kitu kimoja kama wameenda. Mwangine utafute hapo sababu lazima utatusomea. Utafute hapo na sababu lazima utusomee. Kitu kimoja wameenda kikafika na hapo. Kikaenda kikitafakari. Tugurwarite ki? Ngurwarite ki? Tito ngurwarite ki? Mangũ. Na mangũ rĩ ndingĩraikarania na andũ aitũ. Na rĩu thiĩte kũ? Thiĩte kũrĩ andũ aitũ. Ndingĩraikarania nao rĩu nĩkuo thiĩte. Gwakwa ndingĩraikarania nao rĩu nĩkuo thiĩte. Ndingĩrekire ona na rĩu ndathiĩ gwĩka ona. Kĩrakira. Kama meenda hivi. Gĩkĩgarũrũka. Ona gĩtikwaria na mũndũ no na githĩ tikĩo gĩekĩrwo. Na tikĩo gĩekĩrwo. Gĩcoka kĩrĩ gĩoika. Gĩgĩethana nake kũrĩa ĩtonda akiragĩria. Ahonagia haha mũtungatĩri kana tiguo? Akoima hau agathiĩ kũrĩa kũngĩ gwĩka atĩa? Gĩgĩethana na Jesũ. Gĩgĩcoka o kũrĩ we. Agĩkĩũria nĩkĩ? Kaĩ wagĩa thĩna ũngĩ na nĩngĩkũhonirie kĩ? Mangũ. Gĩkĩmwĩra ĩhĩ, niĩ ndinoka tondũ ndagĩa kĩ? Thĩna ũngĩ. Ndoka gwĩka atĩa? Ndoka gũkwĩra nĩ wega. Mwathani agocwo. Nimekuja kukuambia asante. He ũndũ Jesũ erire mũndũ ũcio. Mũtungatĩri nĩwona hau? Tusomee, tutafutie hapo na utusomee. Kisaidiwa na mchungaji Maina. Harĩ ũndũ Jesũ erire mũndũ ũcio. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno. Mchungaji. Kwa sababu unajua kawaida ya binadamu kuna kuwaga na kuridhika, kuna kuwaga na kusahau na kujiona umefika. Na Mungu anachukia hivyo. Alimwambia Belshaza, baba yako ameishi katika hicho kiti cha ufalme na alikuwa powerful. Angetaka kuua alikuwa akiua bila kuomba ruhusa. Angetaka kuhifadhi alikuwa akihifadhi bila kuomba ruhusa, lakini hakugundua nguvu za Mungu. Na wewe umekuja umekalia kile kiti, umekuwa kama baba yako. Sasa umeandikiwa mene mene. Wakati umeridhika kanisa, ũngĩiganĩra ũndũririkanaga Ngai, ũngĩaga kwĩnyihia ndũngĩhota gũkũrana wega wa Ngai, ndũngĩhota gũtambũra mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire, koguo ndũngĩhota gũcokia kĩ? Ũngĩaga kwĩnyihia ndũngĩhota gũcokia ngatho. Na Ngai nĩeraga mũndũ, nĩweka wega nĩ kwaramia makũmbĩ, nĩweka wega nĩ gũbanga kũrĩa ũkũiga irio iria ũkũgetha nĩ tondũ wa ũrĩa wagĩtonga, no ngoro nĩ yaũ? Nĩ yakwa rĩngĩ. Mwathani agocwo. Nĩ wega kwaga kũiganĩra, nĩ wega kũnyiha mbere ya Ngai na kũmwĩra. Tusomee hapo,
Katika kitabu cha Luka 17 mstari wa 11,
soma mchungaji.
11 nasema, Yesu akiwa safarini kwenda Yerusalemu alipitia katika mpaka ya Samaria na Galilaya. Alipokuwa anaingia katika kijiji moja, watu 10 wenye ukoma walikutana naye, wakasimama kwa mbali, wakapaza sauti wakisema, Yesu mwana Yesu Mwalimu, tuonee huruma. Alipowaona akawaambia, nendeni mkajionyeshe. Wacha nirudie 13. Wakapaza sauti wakisema, Yesu Mwalimu, tuonee huruma. Alipowaona akawaambia, nendeni mkajionyeshe makuhani. Basi ikawa walipokuwa wakienda wakatasika. Mmoja wao alipoona kwamba ameponywa, alirudi alimtukuza Mungu kwa sauti kubwa. 16. Akajitupa chini mbele ya miguu ya Yesu huku akimshukuru. Huyo alikuwa Msamaria. Hapo Yesu akasema, je, si watu 10 walitakaswa? Wale 9 wako wapi? 18. Hawakupatikana mwingine aliyerudi kumtukuza Mungu ila tu huyu mgeni. Alafu akamwambia huyu mtu, simama uende zako, imani yako imekuponya. Kisha
Kwa hivyo uponyaji imekuwa wakati gani? Imekuwa wakati gani? Ndũĩ kwĩna kũhona ũcoke rũciũ ũrĩo nĩ nda o ĩyo ĩrakũrĩaga ira nĩwanyua Actona nĩ yahorera rũciũ ĩcoke ĩke atĩa? Na kwĩna kũhona ũndũ ĩtagakũrĩa. Koguo ngwĩciria mũtungatĩri imũndũ iria kenda no ciacokire kũrwara mangũ rĩngĩ citiahonete biũ. Mwathani agocwo. No ũyũ ũmwe Mũsamaria, na imagine arerwo nĩwe mũgeni, arerwo nĩwe mũgeni nĩ wa kuma na kũu Samaria, agoka rĩu gũkũ nĩ kwa Ayahudi, agoka akahona, no akamenya to nginya ingĩeka atĩa, to nginya ingĩahona. Mũndũ reke ndĩmwĩre nĩkĩ nĩ wega atakĩrĩ kĩndũ ũretio na no kuga nĩ wega. Mwathani agocwo. Nake Ngai agakindĩra kũhona kũu, akauga nĩ wahona. Haleluya. Say thank you, kusema asanti. Mwangi, hebu tumalizie pale mahali ulifikisha Zaburi. Sasa enda chini mpaka 22 tumalizie hapo.
Aya 13 ilikuwa inasema hiyo Zaburi 107 mstari wa 13. Ndipo katika taabu wakamlilia.
Soma 16 sasa mchungaji.
16. Yeye huvunja na kufungua milango ya shaba na kukatakata fito za chuma. 17. Baadhi walipumbaa kwa sababu ya dhambi zao, waliteseka kwa sababu ya uovu wao. 18. Chakula kikawa kinyaa kwao, wakawa nusura kufa. 19. Ndipo katika taabu yao wakamlilia Mwenyezi Mungu, naye akawaokoa katika mateso yao. 20. Kwa neno lake aliwaokoa.
Hawa watu, hebu rudia mchungaji hapo 18. Hebu rudia 18.
10. Chakula kikawa kinyaa kwao, wakawa nusura kufa.
Andũ arĩa mena Bibilia ya Gĩkũyũ, ndinama nĩ mũrona handĩkĩtwo ngoro ciao cianyiraga nginya kĩ? Irio. Magakorwo matirenda kuona irio, maitho mao matirenda kuona irio, tondũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte, kĩrĩa merekeire no gũkua. Kana ndĩrauga ũguo, walikaribia mpaka mauti. Haleluya. No magĩkaĩra Ngai. Tuonagia maũndũ matũtindĩkĩte iroci magatũkinya ta twerekeire gũkua. Hĩndĩ ĩyo twerekeire gũkua rĩ, tũgakaĩra Ngai. Twakaĩra Ngai rĩ, agĩtũhonokia. Haleluya. Agakũruta rwĩmbo rũrĩkũ twainaga? Ũyũ nĩ Ngai, ũyũ nĩ Ngai, andutaga thĩinĩ kĩara-inĩ kĩa mahuti, akamambararia marĩage na nene. Mwathani agocwo. Agakwambararia irũngũ, agakũruta handũ ũranyararĩtwo, agakũheithia gĩtĩo. Mwathani agocwo. Agakũiga handũ ũkaheo gĩtĩo, na tondũ nĩwaheo gĩtĩo na nĩwaiganĩra rĩ, ũkariganĩrwo. Haleluya. Unajua, wacha tu nipeane example na Terry sababu nimemuona pale. Terry, my mother in law, nilimpeleka hospitali sababu ya macho. Kama mimi mwenyewe ndio nilimpeleka juzi tu. Na wakati nilimpeleka, nilikuwa nampeleka Sababu ametumwa kutoka kule Nyeri aende kule Lions akachinjwe. Na wakati aliwekwa kwa hizo machine ya kupimwa ndio achinjwe, erirwo maitho make nĩ mathũku ũndũ matangĩagĩra. Mwathani agocwo, ũndũ matangĩagĩra my mother in law. Koguo tarĩ rĩrĩa ũrathire ũrarigitwo maitho na ũracoka sawa, atĩ rĩu wĩ hau nĩ ũranyona harĩ ũndũ Ngai ekĩte. Yani nakorwo no wage mbeca kana wage kĩ tene, wĩna ũndũ ũbatiĩ kwĩra Ngai, niĩ nĩ ũnjĩkĩire Mwathani nĩ wega, ũtekũrimitĩra Ngai, tondũ ndĩrakwĩra ũhoro rĩu wĩ haraihu nĩ ta rĩu ũguo tũraihanĩirie nawe, rĩu ngorwo nĩ mamu wĩ hau na niĩ ndĩ haha ndangĩramenya nĩ niĩ. Mwathani agocwo. Koguo ũndũ ũcio we ũrekĩirwo nĩ Ngai, ũyũ jambo ulifanyiwa, ngwenda ũgarũranie hanini. Rĩu nĩ mũtungatĩri akiuga hĩndĩ ĩngĩ akomithĩtio thĩ, nake mũtungatĩri Maina aramwĩra niĩ kwĩ handũ ndarĩ kĩ chairman wa mathiko ma mũndũ akomithĩtio thĩ, akarehe kawana kidogo, akĩhũrwo rithathi ona ndatunyirwo kĩndũ. Mwathani agocwo. Ndĩrenda wone ũndũ ũcio ũrahonokio nĩ Ngai rĩ, ũtwist hanini, ũtue atĩrĩrĩ, Ngai ndanaingĩrĩra ũndũ ũcio. Ũreciria ũngĩrarĩha? Ũreciria ũngĩrarĩha? Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Kwa hivyo hata kama ni nini, tuna mambo ya kushukuru Mungu. Ona angĩkorwo nĩ kĩ, twĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Ngai ũcio ũratũhonokirie mĩnyamaro-inĩ, Ngai ũcio ũratũhonokirie mathĩna-inĩ, ona angĩkorwo kĩrarĩ gĩboko kĩa Ngai, nĩguo Daudi oiga, ona angĩkorwo kĩrarĩ gĩboko kĩa Ngai, tondũ ũrĩa tũramwĩhĩtie, aratũkinya handũ atĩ tũkanyarara nginya irio. Tũrakaĩire Ngai na aratũigua, aracoka aratũhonokia. Daudi akoiga atĩrĩrĩ, no nginya tũngĩcokeria Ngai ngatho, na makĩria ma ũguo rĩ, no nginya tũngĩruta igongona rĩa kuga nĩ wega Mwathani. 20 and 21, 20, 21 and 22, tumalizie.
Tusome 20, inasema hivi: kwa neno lake aliwaponya akawaokoa wasiangamie. 21, mshukuruni Mwenyezi Mungu kwa fadhili zake, kwa sababu ya maajabu aliyowatendea binadamu. 22, wamtolee tambiko za shukrani, wasimulie matendo yake kwa nyimbo za shangwe.
Soma hiyo 21 na 22 na Kizungu. Unajua wakati mwingine ukisema tambiko ni Kiswahili cha ndani.
Kuanzia 20.
21 na 22.
Okay, 21. They must thank the Lord for his constant love.
Ehe. They must. Hebu shika, underline the word Must.
Must.
Si ati ni optional, ni lazima.
Si tafadhali. They must thank the Lord for his constant love, for the wonderful things he did to them. 22. They must thank him with sacrifices.
They must thank him with sacrifices.
And with the songs of joy must tell all that he has done.
Na nyimbo za furaha za kuonyeshana venye Mungu amewatendea. Haleluya! Za kuonyeshana matendo ya Mungu katika maisha yao, za kuonyeshana ati ya kwamba kuna mahali tulikuwa tumesukumwa, Mungu akatuokoa. Kwa hivyo lazima tumtolee dhabihu, lazima tumshukuru, lazima tumwimbie nyimbo za shukrani sababu ametenda. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Mungu akubariki sana na awatendee yaliyo mema. Mchungaji.
Basi.